Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kero yangu ni moja tu mheshimiwa. Sisi ni vijana wadogo ambao tulikuwa tunajitafutia kipato chetu katika mgodi wa Kinyambwiga. Mheshimiwa, ule mgodi tumekuja kunyang'anywa mheshimiwa na watu ambao wanajiita kwamba wao ndio rais wa wachimbaji. Mheshimiwa, leo hii mimi pale nilikuwa nimewekeza milioni 16 kwenye mashimo. Leo hii mashimo yangu yamekuja yamefukiliwa bila fidia yoyote. Leo hii mheshimiwa, pale kuna Wachina wameletwa pale, hawajarudisha hata fidia yoyote. Hakuna mtu yeyote aliyekuja pale kuhoji lile swala mheshimiwa. Naomba hili swala ufikishe hata kwa rais mheshimiwa, tuweze kupata msaada mkubwa. Mheshimiwa, ule mgodi baada ya marehemu Magufuli
Haya, ndugu yangu sikiliza. Ushasema issue ya nini? Ya mgodi, si ndio?
ndio Kinyambwiga ndio
Mgodi unaitwa Kinyambwiga. Wamewanyang'anya wachimbaji wadogo.
aliyetunyang'anya ni mheshimiwa mmoja ambaye anajiita kwamba ni John Bina mchimbaji, ambaye ni rais wa wachimbaji,
Nani? Ndio wamewanyang'anya.
ndiye ametunyang'anya, ametufukuza pale.
Mlienda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya?
Pale tulishafika, walishakuja mheshimiwa, hakuna fidia yote iliyotoka pale.
Mlienda kwa mkoa?
Kuna baada ya mkuu wa mkoa aliletwa pale, ule mgodi ukaja ukafungwa baada ya miezi mitatu. Baadaye mkuu wa mkoa yule akashakamishwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Huu mkoa, sikizeni. Huu mkoa una sifa moja ambayo mimi naipenda. Mmenyooka. Yaani huu mkoa ningeona uwezo wa kuwachanganya mmenyooka, si ndio? Sasa mkiwa hivyo nataka twende.
Kero yangu sasa, kwa nini nimalizie mheshimiwa?
Ngoja basi. Sasa huyo atakuwa mgeni naye. Wanaume wa huku hawaongei maneno mengi, anasema mra, jambo langu ni hili. Ndio maana nimeuliza, mimi nikikuuliza swali, kwa mfano, nikikuuliza tumeenda kwa mkuu wa wilaya, jibu lake ni kwamba tumeenda na ameshindwa kutatua. Haya, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza nimalize. Subiria nimalize.
Kuna watu wa madini hapa?
Nyumba yangu irudi. Nimenyang'anywa nyumba yangu baba.
Kuna watu wa madini?
Sasa nimerudi kupanga.
Watu wa madini? Ngoja kwanza, wewe finali.
Ngoja nimalize kero yangu nisaidie baba. Nyumba yangu imeenda.
CCM oye. Sawa. Haya, wanaungana na kaka yangu hapa kwenye hilo eneo kuna tatizo. Wako wangapi? Haya, wewe unaelezea kidogo.
Mheshimiwa Makonda, kwa jina naitwa Manumbu Efret Kalilo. Kuna mwekezaji amekuja kunyanyasa wananchi wa jimbo la Bunda na vijiji vyake. Huyo mtu huyo anaitwa John Bina mwenye hara ndogo. Tumelalamika, tumefika mpaka kwa mkuu wa wilaya, Dasi anajua, tumefunga naye mikataba kuhusu Kinyambwiga, ametuletea Mchina, tumekwenda kwa RMO, RMO najua na ushahidi ndani ya simu hii. RMO anamtetea huyu John Bina kunyanyasa mapato ya halmashauri ya mji wa Bunda. Tunakosa mapato kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa John Bina. RMO najua, nimefunga mkataba naye, kila siku napigwa tarehe. Mheshimiwa Makonda, naomba tusaidie.
Haya. Haya, twende. Kwenye hilo eneo kuna mtu mwingine ana taarifa ya nyongeza? Mimi nataka majibu hapa hapa. Kuna mtu ana taarifa ya nyongeza katika huo mgodi? Mpe microphone.
Mheshimiwa, naitwa Morris. Mheshimiwa, kwa kifupi kabisa, mkuu wa mkoa Ally Hapi alifika pale kwa maagizo yake akafunga ule mgodi. Lakini cha ajabu, baada ya Magufuli kufariki tu, John Bina naye akafufuka. Na chanzo kikubwa kabisa mheshimiwa, chanzo kikubwa kabisa mheshimiwa, Ally Hapi kuondolewa pale ni mgodi wa Kinyambwiga. Sisi tumenyanyasika sana mheshimiwa pale. Sisi hatuna haki mheshimiwa pale.
Sisi wakazi wa Kinyambwiga hatuna haki.
Haya, tupate majibu tusipate majibu? Tupate majibu, si ndio? Serikali inafanya kazi kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kupitia ilani ambayo ni ya chama, si ndio? Na si kwenye ilani tuliahidi kuwatetea na kuwalinda na kuwapigania.
Kupitia uchimbaji wa madini tunaingizia serikali shilingi bilioni 12. Kwa mwaka mmoja mkoa wa Mara tunachangia pato la taifa shilingi bilioni 145. Sasa umiliki wa migodi uko aina mbili. Kwanza ni lazima kuwa na leseni ya uchimbaji. Aidha unaweza ukawa mchimbaji mdogo mdogo mwenye leseni, au unaweza ikawa ni kampuni yenye leseni. Hata mwananchi akiwa na shamba lina dhahabu chini yake, serikali kwa mujibu wa sheria inaweza ikammilikisha leseni ya uchimbaji, au akapewa leseni watu wengine na yeye akapewa fidia ya ardhi yake kama hana leseni ya uchimbaji. Sasa mgodi wa Kinyambwiga uliosemwa hapa, zamani kulikuwa na wachimbaji wadogo wadogo, baadaye serikali ikatoa leseni kwa huyo mchimbaji ambaye ndio rais wa chama cha wachimbaji nchini, John Bina, akapewa leseni. Kwa hivyo wako wengine ambao walimfikisha John Bina mahakamani na wengine wako hapa, na ukitaka nitaje orodha yao ninayo kwa sababu ninafahamu. Kwa hiyo na pia hapa wamekuja baadhi ya walalamikaji hawasemi ukweli kwa kusema kwamba baada ya kushindwa kesi mahakamani wamekata rufaa. Sasa kama wewe umemfikisha mwenzio mahakamani, unasema anachimba kwenye eneo langu, mahakama imempa haki yule, wewe umekata rufaa, kwa nini husubiri rufaa kule mahakamani? Kwa hiyo unapokuja mbele ya kiongozi ni vizuri ukasema ukweli ili uamuzi utakaotolewa usipingane na sheria za nchi yetu. Jambo lolote ambalo liko mahakamani kwa mujibu wa sheria, likitolewa uamuzi nje ya mahakama ni kuvunja sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Taifa, nikiwa mwakilishi wa Rais katika mkoa huu, nataka niwahakikishie nimeshawaita wachimbaji wote mkoa huu mara tatu, nimekaa nao pale mkoani. Lakini kila Alhamisi nasema mwananchi yote mwenye kero, iwe ya madini, iwe ya jambo jingine, aje pale kwa mkuu wa mkoa na ushahidi wake, tumsikilize, tupate majibu na ukweli wake. Hata RMO anayetajwa hapa, mkoa ulikuwa na shida sana ya kushughulikia changamoto za wachimbaji wadogo wadogo. RMO aliondolewa, tumeletewa RMO mwingine ambaye ni afisa wa madini, ana miezi miwili. Kwa hivyo hata huyu anayetajwa hapa sio huyu anayelalamikiwa, na yeye anao utaratibu kila Alhamisi ya kuja ofisi ya mkuu wa mkoa kumpa taarifa ya wote wenye malalamiko kuhusiana na madini. Pale jambo linapomshinda, anataka mkuu wa mkoa awaite na achukue hatua. Kwa hiyo swala hili na wachimbaji hawa mahakamani na wao wanafahamu. Lakini juu ya swala la madini na uchimbaji ya kila wiki wa mkoa ninakaa na watu wa madini Mkoa huu migodi midogo ya wachimbaji 1500, tuna migodi 400 ya saizi ya kati na tuna migodi kubwa ambayo iko katika level ya kitaifa. Kwa hiyo sisi tutaza kero, na wale ambao wanadai haki ya kweli watazipata haki zao, na wale ambao hawataki kukubaliana na ukweli tutaendelea kuwaelimisha. Kwa hiyo mwenezi wa taifa, nataka niseme swala la mgodi wa Kinyambwiga liko mahakamani na wao wanafahamu, lakini hapa hawajalisema hivyo. Kwa hivyo, lakini kama kuna maelekezo yoyote, wewe ni kiongozi wetu wa kitaifa na wewe ndio mtoa maelekezo ya chama kwa serikali, na mimi ni kiongozi wa serikali, nipo tayari kupokea maelekezo yote utakayoelekeza mkutano huu ili niweze kuyafanyia kazi kwa mujibu wa sheria za nchi. Asanteni sana.
CCM oye! Haya, kesi mahakamani. Mnataka CCM itengue mahakama? Lakini la pili, sawa, ndio maana niko hapa. La pili, tuelewane. La pili, ukimsikiliza vizuri mkuu wa mkoa ametoa taswira ya namna anavyoshughulikia migogoro, na amesema kwamba kila mara na kila wakati wanatenga muda wa kusikiliza. Lakini hajaishia hapo, kasema hata mtu wa madini kutoka wizarani aliyekuwepo ameondolewa. Maana yake nini? Wamebaini hakuwa anatenda haki. Sasa nyinyi ambao mko kwenye upande wa madini, bahati nzuri mkuu wenu wa mkoa mimi namfahamu kwa muda mrefu tu, naye ni mpenda haki, na zaidi ya yote anawapenda wananchi wote bila kujali kipato. Wale wenye mgogoro wa namna hiyo, inawezekana kweli ukaenda mahakamani. Unajua sisi mambo ya karatasi hatukuwa tunahangaika nayo sana. Unaweza kuwa na eneo lako hata usihangaike kutafuta hati, wajanja wakazunguka kwa unyang'anya. Kajamaa kanatengeneza nyaraka kule wizarani hata hujui, alafu kenyewe baada ya mwaka mmoja miwili kanajitokeza kenyewe ndio kwenye nini. Sheria ubaya wake unahitaji ushahidi. Ukibana ushahidi unaanza kumtafuta mtu wa jirani, jirani yangu fulani anajua ni la kwangu. Baada ya muda ni haki yako, unabadilishiwa kesi, unakuwa wewe ndio mvamizi kwenye mali yako. Niwaombe ndugu zanguni, kwenye mali zetu, si jambo tu hili, kwenye mali zetu tuhakikishe sisi tunatafuta nyaraka, tusikae tu kizembe kizembe. Hii dunia imebadilika, hata yule anayemwamini anaweza kufanya nini. Kwa mimi nikuombe ndugu yangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema analifahamu, na kwa namna alivyolielezea hapa, inawezekana hamjalizika kwenye upande wa nini, wa mahakama. Kwa hiyo kama unanyongeza, chukua microphone hapa, tunaendelea tu, hamna shida. Haya,
Tena kuna dokezo moja muhimu sana.
Mheshimiwa
kuna stendi.
ale
Stendi imekuwaje?
ale
Maelezo ya stendi.
ale
Haya, dakika moja amalize yule, alafu tutakuja kwenu, sawa? Alafu tutakuja kina.
Mheshimiwa Mneki Taifa, ale, ngoja basi nimalize.
Naam.
Hata mnagombana wenyewe kuongea jamani.
Mheshimiwa MNEC Taifa, nilichokuwa nataka kuongezea kama mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Bunda mjini, chama hichi ni chetu, tunatembelea ndani yetu kama mkuu wa mkoa alivyokwisha kueleza.
Naam.
Alaimu wao aliyokuja mpya mpaka namba zake ninazo. Juzi alikuwa Dodoma na huyo mtu mwenye ala ndogo. Hizi ni janja janja. Unapofika kama wewe Musoma, nimeteseka sana, nimefika kila kona.
Mzee, tuende kwenye point. Mimi nataka tatizo tutafute jibu.
Nachotaka tatizo ni la mgodi wa Kinyambwiga. Mimi sikuwa na kesi na tumefunga mkataba na John Bina na mtu mmoja anaitwa Kabuo.
Sasa hapo kuna kitu mnanichanganya. Sikiza.
Naam.
Tuelewane. Inawezekana kuna wale ambao mliingia makubaliano na John Bina hajawalipa hela zenu.
Ndio. Sio swala la kulipa, ni kwamba tulikubaliana yeye ana leseni, sisi ni wachimbaji nani, sisi ni wenye eneo, kwa maana ya kwamba sisi tu tunachukua asilimia, yeye gharama zote za uchimbaji zinamhusu yeye, ni za kwake, lakini ameleta mchina mpaka saiti, anataka kubadilisha kama unavyosema, yule mchina amlipe bilioni 1 watufukuze kama mbwa.
Ndio. Za kwake ndio. Nyinyi wenye eneo.
Mheshimiwa, umenielewa?
Sasa nimeelewa. Sisi moye elewa. Tufanye hivi. Kesho na mkutano. Usiku namtafuta waziri wa madini. Usiku namwelekeza amtafute huyo John Bina. Kesho wanipe majibu. Nikisimama kwenye jukwaa nina majibu. Sawa kakangu? Haya. Haya, mpe microphone kwa ajili ya stendi.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.